Ya Tanzania imezindua timu ya wataalamu ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha serikali katika mazungumzo yote yatakayojitokeza mikataba ya gesi asilia na mafuta na kampuni za kimataifa ya gesi asilia na mafuta ili kuweza kuleta mikataba yenye manufaa makubwa kijamii na kiuchumi. Timu hiyo ya wataalamu inajumuisha watu 25 wenye utaalamu mbalimbali waliochukuliwa kutoka ofisi na taasisi tofauti za serikali ili kuhakikisha kwamba masuala katika uchumi endelevu wa gesi na mafuta yanatatuliwa ipasavyo. Wataalamu hao wametoka katika Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Fedha, Wizara ya Kazi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, TANESCO, TPDC, Tume ya Mipango, STAMICO, Ofisi ya Waziri Mkuu, Benki Kuu, TRA, Wizara ya Viwanda na Biashara, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, TAMISEMI na NEMC. Akizindua timu hiyo ya wataalamu wa mazungumzo ya mikataba ya gesi asilia na mafuta kutoka serikalini iliyoenda sambamba na mafunzo ya mazungumzo ya awali ya siku mbili iliyoandaliwa na Taasisi ya Uongozi Afrika kwa Maendeleo Endelevu, Uongozi Institute, katika hoteli ya Park Hyatt kisiwani Zanzibar, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema mpango huo utawezesha kuwapatia wataalamu wa kufanya mazungumzo yenye uweledi na mafanikio kwa taifa.
Ya, kama ambavyo Watanzania wote wanajua sasa kwa Mwenyezi Mungu ametubariki, tuna rasilimali nyingi, mojawapo ni gesi asilia. Lakini duniani kote kuna watu wamepata mafuta na gesi wakafanikiwa, mfano hivyo. Kuna wengine kwamba rasilimali hii imekuwa ni balaa, kwamba wameishia kugombana, wameishia kuingia kwenye madeni na makosa ya namna hiyo. Na wengine hawakuwa na mikataba mizuri na yale makampuni ambayo yana fedha, yana teknoloji, kwa hiyo yanakuja kuwekeza. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwa kuzingatia uzoefu wa wengine duniani, lazima sisi tunaoanza sasa tujifunze kutoka kwao.